عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى للغرباء. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pamoja na masahaba wake, akasema hili neno tuba lilghuraba, pepo na pongezi kubwa kwa wale watakaokuwa wageni. Masahaba waliposikia neno hili, qalu ya Rasulullah, man humul ghuraba, ni nani hao unaowakusudia ya Rasulullah kuwa ni wageni? Faqala sallallahu alayhi wasallam, nasun salihun qalil fi nasin su'in kathir man ya'sihim aktharu mimman yuhibbuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi na nyinginezo akataja wasifu wa wazi wa wale watakaokuwa wageni ili wawe na subra na kushikamana kisawasawa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala nasun salihuna qalil, ni watu wema watakaokuwa wachache siku hiyo. Fi nasin su'in kathir, baina ya watu waovu wengi mno. Man ya'sihim aktharu mimman yuhibbuhum au yuti'uhum, wale wenye kuwaasi watu hao watakuwa ni wengi kuliko wale wanaowatii. Fahani'an lakum ya ahla sunnah, basi pongezi kwenu nyinyi ahla sunna kwa ule ugeni mnaouona katika asri mnaoishi. Ndiyo asri ile aliyoizungumza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliposema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza kuwa ni kitu kigeni na utarudi kuwa ni kitu kigeni kama ulivyokuwa mwanzo. Basi pongezi na pepo kwa wale ambao siku hiyo watakaoonekana kuwa ni wageni. Ibadallah, ahla sunna sabiru ala sunna, subirini katika sunna. Maisha haya ya dunia ni mafupi, kesho watu watakutana na hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabiru, vile mnavyowafundisha kheri watu, sio wote watakaowashukuru ile kheri mnaoifundisha. Wapo katika watu ambao hawafurahiki fadla waliowapa walinganizi wa ahlus sunnati wal jamaa. Fasbiru, fanabiyukum sallallahu alayhi wasallam yaqulu lakum tuba lilghuraba, tuba lilghuraba. Kwa kubali kuwa katika wale wageni ambao amewabashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi nyingi kama hii. Ibadallah, الصحابة رضوان الله تعالى عليهم walipata mitihani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa mitihani walioipata ni katika ghazwatul ahzab, wakati maadui wote walikusanyika kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wakati huo walikuwa wameamua kuwamaliza kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ile hali nzito waliokuwa nao masahaba, qala hunalika ibtuliya almu'minun wazulzilu zilzalan shadida, waumini walionjwa na mtihani siku hiyo wakatetemeshwa kisawasawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra waliokuwa nayo akawapa thabat na akawapa ushindi. Wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza, na akawatosheleza Allah subhanahu wa ta'ala vita vile, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu ashindiki subhanahu wa ta'ala. Tadhakaru ya ahli sunna, kumbukeni enyi ahli Sunna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna jundana lahumul ghalibun, vile itakavyokuwa jeshi letu litakalosimama kisawasawa katika dini ya Allah, hao ndio watakaoshinda. Walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Hili ni neno amelipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake mitume, kuwa wao ndio watakaokuwa ni wenye kunusuriwa. Wa inna jundana lahumul ghalibun fasbiru ya ahla.